Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Naitwa Barton Zeno na leo katika chaneli yetu ya Calvary Online TV tunakuja na msimu mpya. Msimu huu mpya unakuja na kipindi ambacho kinaitwa Ifahamu Kweli. Ni kipindi ambacho kina lengo la kukufahamisha yale ambayo unapaswa kuyafahamu, pengine ulikuwa uyafahamu, na yatakusaidia sana kukua kiroho. Na leo katika studio zetu nipo na mtumishi wa Mungu Timothy Mwansasu ambaye atakuja na mada ambayo mada hiyo ataichambua na ataifanya hiyo mada iwe chanzo cha sisi kuanza kufahamu kwa nini kipindi chetu kinaitwa Ifahamu Kweli, kwa maana kwamba kuna kweli tutaenda kuifahamu na itatubadilisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Karibu mtumishi.
Asante sana ndugu mtangazaji Barton Zeno. Kama alivyotangulia kunitambulisha, jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Timothy Mwansasu. Niko mbele yako wewe mtazamaji siku ya leo kukuletea mada katika kipindi cha Ifahamu Kweli. Kipindi hiki cha Ifahamu Kweli kimejengwa katika msingi wa kuna kweli za Mungu ambazo wewe unapaswa kuzifahamu. Elimu ya Mungu ni pana sana. Elimu ya Mungu ni kubwa. Nimeona Wakristo wengi sana wanasema wameokoka, wanahudhuria makanisani, wanajaa makanisani, lakini kiuhalisia hata hawajui Mungu alivyo, hawajui mambo mbalimbali ya Mungu, na wanasali tu, na hata hawawezi kuelezea wokovu wao, hawawezi kuelezea imani yao, hawezi kuelezea chochote kuhusu Mungu tunayemwabudu, hawezi kuelezea utatu mtakatifu, hawezi kuelezea. Yaani mtu anaingia tu, anaimba kwaya, anacheza, anatoka, toa sadaka, na kwa namna hiyo huwezi kusaidika, huwezi kusaidika na chochote. Lakini imani ya wokovu imejengwa katika kweli za Mungu. Ukimfahamu Mungu vizuri, ukifahamu hizo kweli za Mungu, zitakufanya ukae kwenye imani na umjue Mungu, ukae kwenye imani na usitishwe na kitu kingine chochote, usiumbishwe na kitu kingine chochote, usiumbishwe na upepo wowote wa elimu. Sasa hivi kuna elimu nyingi ambazo zinakuja zinasomba watu, wengine anaongea hivi, wengine anaongea hivi. Unashangaa hata watu ambao wamesali miaka mingi katika kanisa wanasombwa na hizo elimu, lakini unakuta shida ni kwamba kuelewa vizuri wokovu. Wokovu ni neema ya Mungu ambayo imejengwa katika kweli za Mungu. Kwa kipindi hiki kitakupa wewe fursa ambazo zitakufanya wewe umuelewe Mungu, mjue Mungu, ujue imani yako, kae kwenye imani yako na usiumbishwe na chochote. Na hiyo imani na hizo kweli zitakufanya ukae siku zote za maisha yako mpaka Yesu atakaporudi, na hautaweza kuyumbishwa na mbingu utaiona. Kwa hiyo hiki kitakusaidia sana. Natamani uendelee kukifuatilia, na tutakuwa tunatoa mada mbalimbali kuhusu kweli za Mungu, na itakuwa faida kwenye maisha yako.
Asante. Moja kwa moja tuingie katika lengo kuu la kufika hapa kwenye studio zetu ili mtu apate kuelewa kile ambacho anapaswa kufahamu.
Siku ya leo nimekuja na somo ambalo linasema viwango vya kumpenda Mungu. Viwango vya kumpenda Mungu. Kuna viwango vya kumpenda Mungu. Tumeokoka kweli, tunakwenda mbinguni kweli, tunaishi kweli, tunahudhuria makanisani, lakini tunatofautiana jinsi ya kumwendea Mungu. Mwingine anamwendea Mungu kwa sheria, kwa sababu baba yake alikuwa mchungaji, mama yake alikuwa mzee wa kanisa, basi naye anakuja kanisani. Lakini ndani yake hana moyo wa kumpenda Mungu, hana moyo wa kujiachilia kwa Mungu. Pendo la Mungu ndani yake alipo. Na maandiko yanasema wazi mahali fulani kwamba Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa Mungu anahusika na wale wanaompenda na wamtafuta. Sasa leo nina somo ambalo nasema viwango, tutaangalia viwango vya kumpenda Mungu. Na hilo somo linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 ule mstari wa 36. Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari ule wa 36. Hapa katika ukianza mstari wa 36 tunamuona mtu mmoja jina lake Simoni. Huyu alikuwa ni Farisayo ambaye alikuwepo kipindi kile cha huduma ya Yesu.
Farisayo ni miongoni mwa madhehebu ya Kiyahudi. Kulikuwa na madhehebu mbalimbali ya dini ya Kiyahudi, Mafarisayo, Masadukayo. Kwa huyu alikuwa ni Farisayo. Ama madhehebu yalikuwa yanatofautiana kwa misimamo ya dini, misimamo ya imani. Kwa huyu alikuwa ni Farisayo. Sasa ama huyu Farisayo alikuwa ni mtu mkubwa. Alimwalika Yesu nyumbani kwake. Akamwalika, akamwambia, Bwana uingie nyumbani kwangu. Kwa hiyo akaandaa chakula, akaandaa vinywaji, akaandaa watu mbalimbali pale, kwa sababu Yesu alikuwa ni kama bwana mkubwa, mtu wa imani, na mwenyewe mtu walimchukulia kama mtu mkubwa, mtu wa dini, mtu ambaye anafuatwa na watu wengi. Kwa hiyo mtazamo wa Farisayo kumuita Yesu, alimuita Yesu kama pia na Yesu naye mkuu wa dini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa na mtazamo kama mkuu wa dini, kwa hiyo alimuita nyumbani kwake. Lakini si kwamba alikuwa anamwamini kwamba Yesu ni nabii, kwamba Yesu ni Mwokozi, Yesu mafundisho yake ni ya msingi. La hasha, ila alimwalika kama mkuu wa dini. Na kwa hiyo kama akija nyumbani kwake itakuwa fahari, naye atajisikia kwamba nimetembelewa na mtu mkuu wa dini. Kwa hiyo alimwalika nyumbani kwake, kaandaa chakula, akaketi Yesu chakulani. Na Yesu hakuona shida kuingia kwa simu huyu, kuingia kwa huyu Farisayo, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Dini ya Kiyahudi ilikuwa na mambo mengi sana ambayo ujio wa Yesu duniani walikuja kuyakamilisha baadhi ya mambo. Kuyakamilisha baadhi ya mambo. Mfano, ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 5, hotuba yake ya Yesu mlimani, Yesu anajaribu kueleza baadhi ya vitu ambavyo dini ya Kiyahudi ilikuwa inavisimamia, lakini yeye alikuja kuvitengua. Mfano, alisema imenenwa kwamba jino kwa jino. Yeye akasema, lakini mimi nasema wapendeni adui zenu. Imenenwa kwamba mtu anazinia na mwanamke, anasema mtu azini na mwanamke apigwe mawe mpaka kufa, lakini Yesu anasema sio kuzini tu, mtu akimtazama mwanamke kwa kumtamani tayari ameshazini naye. Kwa unaona kuna baadhi ya mambo Yesu alikuja kuyakamilisha, kuyaweka sawa, kwa sababu yeye ndiyo mpango kamili wa Mungu. Yeye alikuwa ndio mpango kamili wa Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo tunaona hata hakuona shida kuingia kwa Farisayo, kwa sababu na yeye huyu Farisayo alihitaji apate Injili. Huyu naye Farisayo alihitaji apone. Kwa hiyo hakuona tabu kuingia kwa Farisayo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona katika maandiko haya katika sura ya 6, sura ya 7 mstari wa 36 ukiendelea kusoma, tunaona wakati amekaa kwa yule Farisayo, ghafla anakuja mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa na sifa mbaya katika jamii ya Kiyahudi. Alikuwa ni kahaba, alikuwa anauza mwili wake. Kitu ambacho katika desturi ya Wayahudi huyu hafai kwenye jamii ya Kiyahudi. Na wakati mwingine, wakati natafakari andiko, inaonekana walikuwa wanamvizia tu afumaniwe, apigwe kwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo huyu alikuwa hajafumaniwa, lakini alikuwa ni kahaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini unaona akachukua mafuta mazuri, akanunua mafuta mazuri ya marhamu, katika chupa nzuri ya kumetameta ya marimari, mafuta mazuri ya marhamu yenye thamani kubwa. Akaenda kwa Yesu kuakilia, akitoa machozi, akilia, akiingia katika nyumba ya Simoni huyu, akaingia akilia akimfuata Bwana Yesu. Alipokwenda pale akawa analia, yale machozi yake yanadondokea katika miguu ya huyu ya Mwokozi Yesu. Anadondokea pale, na wakati anadondoka machozi kwenye miguu ya Yesu, huyu dada akawa anamfuta Yesu miguu yake kwa kutumia nywele zake, na akawa anampaka yale mafuta mazuri. Kusoma katika vitabu vingine vya Injili unaona kama wanafunzi wa Yesu kina Yuda wanamwambia, Bwana, kwa nini mafuta haya yasichukuliwe yakauzwa, pesa yake tuwagawie maskini, maana yana thamani kubwa. Wakaona wivu kile ambacho huyu dada anafanya, kwa sababu mafuta yalikuwa ni ya thamani. Kwa hiyo akawa anamfuta, analia, anamfuta, analia. Kitendo kile kilimkera sana Simoni, yule mwenyeji wa ile nyumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simoni akasema moyoni mwake, akamwambia, kama huyu Yesu angekuwa ni nabii, kama angekuwa ni nabii, Angefahamu huyu mwanamke ni wa namna gani. Kama angekuwa nabii angejua Yesu huyu mwanamke ni wa namna gani. Maana yake asingeruhusu hata kuja hapa, hata kumgusa, maana alikuwa na sifa mbaya. Simoni hakujua kwamba Yesu alikuwa ni zaidi ya nabii. Yesu alikuwa ni zaidi ya Eliya Mtishbi. Yesu alikuwa ni zaidi ya Yeremia. Yesu alikuwa ni zaidi ya Yohana Mbatizaji. Yesu ni ufunuo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa yeye hakuelewa na kumthibitishia kwamba Yesu alikuwa ni zaidi ya nabii. Wakati Simoni anawaza yale maneno moyoni mwake kwamba Yesu angekuwa nabii, Yesu akajua nini Simoni anawaza. Akamwambia, Simoni, nina neno na wewe. Akasema, nena Bwana. Neno gani? Akamwambia mfano huu. Akamwambia kuna mtu mmoja tajiri alikuwa amewakopesha watu wawili fedha. Amewakopesha watu wawili fedha, mwingine dinari 500 na mwingine kiasi fulani kikubwa cha fedha. Akawa na wadai. Wakati anawadai, baadaye akawasamee wote ile fedha. Alipowasamee ile fedha, yupi, Yesu anamuuliza Simoni, yupi ambaye atamfurahia zaidi yule tajiri? Simoni akasema, bila shaka yule ambaye alisamehewa hela kubwa ndiye ambaye atafurahia zaidi. Yesu akamwambia, umejibu vema Simoni. Tazama, mimi nilipokuja hapa kwako hukunipa hata maji ya kunawa miguu yangu. Lakini huyu mwanamke ameniosha miguu yangu kwa nywele, amenifuta miguu yangu kwa nywele zake na kunipaka mafuta ya mazuri. Yesu akawa anapima mioyo ya watu wawili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kweli Simoni kaandaa chakula, kweli kamwalika, kweli amemkaribisha, lakini moyo wa Simoni haukuwa tayari kumpokea Kristo. Moyo wa Simoni haukuwa tayari kukunjuka, kupondeka kwa ajili ya Bwana. Alijiinua, alijiona ni mtu mkuu, anafanana na Kristo, hata akaingia nyumbani kwake. Kwa hiyo Kristo mkuu wa dini, maana yake Kristo mkuu wa dini na Mafarisayo mkuu wa dini, kwa wote wakuu wa dini, lakini hakuwa tayari auruhusu moyo wake Yesu aingie ndani yake. Sasa huyu mwanamke alikuwa amefungua moyo wake ili Yesu aingie ndani yake. Haijalishi alikuwa ni kahaba, haijalishi alikuwa na dhambi, haijalishi alikuwa na tabia mbaya, haijalishi amekaa kwenye dhambi miaka mingapi, lakini moyo wake ulimhitaji Yesu. Akaenda akamkimbilia, akapiga magoti akilia, akisikia uchungu kwa ajili ya maovu yake, machozi yale akimimina kwenye miguu ya mpaka. Hiyo ilikuwa ni moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kujishusha, moyo wa kumtaka Bwana, moyo wa kumuishia Bwana. Kwa hiyo yale matendo yalimgusa Bwana sana, yalimgusa Bwana sana. Na akamwambia Simoni, huyu mwanamke amesamehewa dhambi zake zote. Kwa nini? Kwa sababu amependa sana. Anayependa sana anasamehewa sana, anayependa kidogo anasamehewa kidogo. Kwa hiyo Yesu akaashiria msamaha kwa mtu ambaye alikuwa stahili. Kwa nini? Kwa sababu ya moyo wa upendo kwa Mungu. Kama watu wangempenda Kristo, kama watu wangempenda Bwana, kama watu wangempenda Mwokozi, kama watu kweli wangeokoka, wangempenda Mwokozi, wangekuwa watu ambao sio wa kawaida. Wokovu ni neema, wokovu ni siri za mbinguni, wokovu ni unyenyekevu, wokovu ni kumwishia Mungu, wokovu ni hali ya kuhambo. Leo wanakuja makanisani watu wanakuja wamevaa kiduku, wamenyoa kiduku, wanaingia makanisani wamevaa suruali, vijana wakiwa wamevaa suruali zimeshuka mpaka chini, wako kanisani wanachati, wako kanisani wanafanya kila aina ya mambo ambayo hata waheshimu kwamba hapa tumekuja kumwabudu Mungu. Kwa unaona kwamba tuna jamii ya watu ambao wana pretend kwamba they are worshiping, kwamba wanaabudu, lakini mioyo yao iko mbali. Hawajakunjua mioyo yao, hawajaachilia mioyo yao ili Yesu aingie ndani ya mioyo yao. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji, wokovu upo. Yesu ni ufunguo, Yesu ni ufunuo wa Mungu, Yesu ni ukombozi kwa mwanadamu. Mungu alimtoa Yesu kama alimwaga damu yake msalabani ili damu yake itukomboe.
Kama kweli tungeokoka, kama kweli tungemwishia Bwana, kama kweli Yesu angeingia mioyoni mwetu, tungekuwa watu wa kunyenyekea sana, tungekuwa watu wa kujiachilia sana, tungekuwa watu wa kumwogopa Bwana, tungekuwa watu wa kukimbia dhambi, tungekuwa watu ambao hatutaki hata vitu vya tumkosea Mungu hata kwa maneno. Lakini kwa sababu mioyo yetu iko mbali na Mungu, ndio maana hatukutani na Mungu. Leo makanisani wamejaa kina Simeon ambao wana pretend, wanajifanya wanamjua Mungu, wanafanya wanamjua Yesu. Simoni alikuwa anajiona Yesu na yeye wote ni wakuu wa dini. Leo tuna wazee wa kanisa ni kama kina Simon. Leo tuna wachungaji ni kama kina Simon. Leo tuna watumishi wa Mungu ni kama kina Simon. Wamekaa kujihesabia haki. Simon alikuwa anajihesabia haki. Simon akajiona yeye anastahili, lakini kumbe kuna mambo ya msingi anatakiwa kufanya. Tuondoke katika hizo hali, tusiwe kina Simon, tunyenyekee. Tukienda mbele za Bwana tunyenyekee, tuonyeshe moyo wa kumpenda, tuonyeshe moyo wa kumwishia, tuonyeshe moyo wa kumtumikia kweli kwa moyo, kumtumikia kweli. Leo hii unakuta makanisani kumejaa masengenyo, kumejaa maneno, kumejaa fitina. Sasa tazama kama huyu Simon kamwalika Yesu nyumbani kwake na akamwandalia chakula. Huyo huyo anasema huyu mtu angekuwa ni nabii angejua kwamba huyo, yani huyo Yesu, yani kamwalika Yesu moyoni mwake, huyo Yesu mwenyewe alimwalika anamkashifu, anasema sio kitu. Hao ndio aina ya watu ambao wako makanisani. Mtu anasema Yesu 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 kanisani, akitoka tu kwambia Yesu nini bwana? Hapo achana hapo kule kule tu tena mambo yetu. Hao ndio akina Simon. Mioyo yetu iko mbali na. Ndio maana kuna mahali pengine anasema watu wananitaja tu kwa maneno, wananisema kwa maneno, lakini mioyo yao iko mbali na sisi. Tunatakiwa tuwe na moyo kama wa yule mwanamke kahaba aliyetoa fedha yake, akununua mafuta ya thamani. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho alikifanya cha ajabu. Yule mwanamke alikwenda kumfuta Yesu miguu yake na iliyokuwa michafu kwa nywele zake. Utukufu wa mwanamke ni nywele zake. Mwanamke anakithamini kichwa chake chenye nywele kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana hata wale watoto wa mama mdogo wanafunga hata ushungi ili kichwa kile wasikionyeshe ovyo. Maana nywele ni thamani ya mwanamke. Lakini yeye akuona shida kufuta nywele zake, kufuta miguu ya Yesu na nywele zake. Maana yake kwamba mimi si kitu, mimi sifai, mimi si lolote, uzuri wangu, utukufu wangu wa nywele zangu si kitu kwako Bwana. Alijipondeka, alishuka, alilia kwa kumtaka Bwana, naye akasamehewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Iko nafasi ya kusamehewa na Bwana, iko nafasi ya kumwishia Bwana, iko nafasi ya kumfuata Bwana. Bwana yupo, Bwana yupo, yuaishi. Ukienda kwa unyenyekevu utamuona. Ndipo ni kama vile mwana mpotevu ambaye alipotea kwa baba yake, ambaye alitapanya mali za baba yake, ambaye alihisi kabisa amemkosea baba yake, lakini alipokuwa kule mbali alinyenyekea, alisema moyoni mwake, watumishi wangapi wako nyumbani mwa baba yangu wanakula na kusaza, hao ni watumwa, mimi ni mtumwa kweli huku ugenini, ndio nimefika hatua ya kula na nguruwe. Mbona watumwa wale kwa baba yangu hawali na nguruwe, wanakula vinono? Akasema hapana, bora niende kwa baba yangu nikamwambie, baba, mimi sistahili kuwa mwanao, nisiitwe mwanao, lakini niwe mtumwa tu kwenye nyumba yako. Tazama, tazama, tazama. Kumbe mawazo alikuwa anawaza yalikuwa tofauti na baba. Baba alikuwa anamtafuta siku zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hata alipokwenda kwa baba yake alipondeka, akaanalia, anaongea, babake amemkumbatia, baba, nimekukosea, mimi sistahili tena kuwa mwanao, bora unifanye kuwa mtumwa katika nyumba yako, maana nilikukosea. Baba akasema wewe ni mwanangu. Hapo hapo akasema leteni vazi zuri tumvike, leteni pete nzuri kidoleni tumweke, leteni mkufu tumvike, leteni, leteni. Akamfanyia vitu vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu maneno yale yalimgusa baba, yalionyesha kupondeka moyoni. Kama tukimfuata Bwana kwa kupondeka moyo, tukimfuata Bwana kwa upendo, kwa kumpenda Mungu, Mungu atatusamehe dhambi zetu, atatupa neema, tutaishi maisha ya ushindi siku zote za maisha yetu, na ibada yetu itakuwa na maana mbele za Mungu, na tutaishi maisha ya imani. Amen.
Asante.
Kama tulivyomsikia mtumishi, ni kwamba hata kama historia yako ni mbaya kiasi gani, watu wanakukataa, watu wanakuona huna sifa yoyote, bado ukipondeka na kurudi ukajitoa kweli, ukarudi kwa Mungu, ana uwezo wa kukusamehe na ukawa mpya tena, kama vile mwanampotevu alipogundua kuwa amekosea, na kama yule mwanamke kahaba ambavyo alitoa vitu vya thamani kwa ajili ya Yesu. Maana yake ni kwamba hata wewe ambaye unajihisi kama huna nafasi tena, unaweza ukarudi kwa kupondeka na bado ukasamehewa na ukaendelea kuwa bora zaidi. Nadhani leo umeijua kweli, na hiyo ndiyo kweli ambayo tulitamani tukufanye uifahamu au uijue siku ya leo. Kikubwa tu, ili uendelee kupata vipindi vinavyofuata kuanzia hapa, usisahau kusubscribe kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini hapo upande wa kulia wa video yako, ili uwe wa kwanza kufikiwa na video zote ambazo tutazipandisha kwenye hii channel yetu ya Calvary Online TV. Jina langu ni Barton Zeno. Studio nilikuwa na mtumishi wa Mungu Timothy Mwaisasu, ikiwa ni msimu wa kwanza wa kipindi chetu. Endelea kutufuatilia na Mungu akubariki sana.